Kama mnavyoona hapa pembeni yangu tayari niko na kocha, na kocha anaweza kutuambia. Kocha, unaweza kutuambia sababu ambayo ilipelekea kutafunwa goli nyingi kiasi kile?
Ndiyo, mimi naweza kusema.
Okay, sasa tuambie, na tunahitaji kujua nini shida kocha ilikuwa.
Shida ya kwanza ilianzia kwenye kukutana.
Ndiyo.
Na kama mtakumbuka vizuri, jana nilijaa kwenye mfumo mapema kabla hata ya hii mechi leo, kwa sababu kama mtakumbuka vizuri kilichowakuta Simba ndio hiki ambacho kimekuta sisi. Baada ya kukutana na yule jamaa wakakumbatiana, siku ya pili wakaisha. Na sio mie tu jana au Simba juzi, hata ili Simba waliotafunwa 5, waliotafunwa 2-1.
Ndiyo.
Ilikuwa ndo mazingira kama haya. Jamaa na watafuteni siku moja kabla ya mechi, anakuja kuwakumbatia. Akikukumbatia basi wewe jua tu kesho unachokuja kukutana nacho ni kutafunwa, kutafunwa, kutafunwa. Na sio kidogo, anakutafuna sana.
Kwa unataka kutuambia Gamondi sio mtu wa kukutana naye siku moja kabla ya mechi, sio?
Ya, sio wa kukutana na sio kukutana naye tu. Ukicheza naye mechi siku ya ikifika, ukimtangulia kimoja chapu umemchapa, usishangilie.
Kumbe.
Yaani ndugu yangu usishangilie. Yaani mfano si, umeona hapo sisi hapa. Umeona anachokifanya Feiko? Iko sasa, iko ndo kimetuponza iko. Iko mtoto kautaka iko.
No, kwa hiyo hapa ikawa kama mmemtibua fulani hivi, sio?
Baba we, baba we, sio kumtibua. Nyewe wenyewe kwanza si mliona jinsi moto ulivyogeuka geuka. Hatujakaa vizuri, kasafisha cha kwanza. Tena kaleka hatua chengine cha pili. Hatujakaa tena sawa, kachomeka cha tatu. Yaani mambo yakawa vululu vululu, tumechanganyikiwa, hatujatulia, katafuna cha nne. Pale ndo nikasema baba, huyu atafutiwe dunia yake awekwe, na ikiwezekana hawa jamaa wahamishwe ligi.
Sawa, sawa.
Mimi kila siku najaribu kuongeaga na Najim, naambia Najim, we, fanya mpango kuchonga hata na mabosi wanaosimamia ligi za hapa, hawa jamaa watengenezewe hata kazengwe fulani wahamishwe. La sivyo hapa kuna siku mtu atakuja kutafuna 10 hapa kama kasimama hapa. Alafu tuanze kushika na mashati. Maana huyu jamaa huyu kapania, huyu inaelekea. Haki ya Mungu wallahi. Huyu jamaa kapia. Nini kapania?
Ndio.
Wala sio wa kukaa naye dunia moja. Mama yangu mwanangu.
Aduh bobo.